Awali walicheza vizuri first half, ikabidi watumie set pieces kupata bao, lakini second half wakaja kutumia changes za mwalimu baada ya kustudy timu, na msikia hapo Kibu anasema kwamba aliona wachezaji ni wazito.
Mm.
Yeye hawezi kuona kila mmoja.
Mm.
Yaani hakuna mtu anaweza kaona kwamba wachezaji wa Nsingizini Hotspurs ni wazito.
Ndio.
Lakini mwalimu yeye aliona kwenye benchi akamnyanyua Kibu, akamwambia jitahidi omba mipira nyuma ya migongo ya mabeki kwa sababu hawana speed na hawana speed, unaweza kunufaika na kitu na kikatokea hicho kitu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mwalimu aliona mbinu hiyo akamuingiza mchezaji ambaye anastahili na akapata matokeo.
Ndio.
Lakini pamoja na yote unapaswa kuwapongeza wachezaji wa Simba ambao waliamua kumpambania mwalimu pia, kwa sababu mwalimu mpya ni muda mfupi, walimu washamzoea Fadlu, ameenda nao pre-season, anakuja mwalimu mwingine mpya, ni haraka zaidi.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Wameamua kubadilika, ndio professional player, wamebadilika na wamempambania mwalimu, wamepokea maelekezo yake, wamefanya kitu kizuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo wanapaswa kumsifia.
Na mchezo wa Jumapili panapo majaliwa, tutegemee kuona Nsingizini Hotspurs wakizinduka usingizini na lolote litatokea, ama ndio imeishaisha hiyo wasahau?
Simba shafuzu makundi.
Kwa hiyo yani hatuna haja ya kuweka akiba ya maneno.
Hapo hakuna haja ya kuweka akiba maneno. Yaani kumbuka Simba Sports Makoa katika maisha yao ya mpira, hasa hizi mechi za kufuzu kwenda makundi, Simba amewatwanga sana timu za Eswatini.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mbabane Swallows alikula 4.
Ameshazitwanga sana. Kwa maana pale Eswatini tu ana goli 7 Simba.
Ndio. Anazo kazishikilia pale.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya historia ambayo yuko nayo. Kwa hiyo wanaweza kaja wakafanya wonders, lakini sio kwenye hiyo level hiyo.
Ndio. Ndio.
Mimi sioni.
Uwaoni wakiwasumbua Simba hata kidogo.
Yaani wapande goli 4 Benjamin Mkapa na Pantev yupo na
Pira tatu linachorwa pale, maanake tatu ni michoro ya aina mbalimbali.
yani of course maajabu ya ulimwengu bado yapo, lakini hilo itakuwa ni ajabu ambayo napaswa kuingia kwenye rekodi ya dunia.
Ndio. Mm, mm. Kwa hiyo tuweke akiba ya maneno, tusiweke?
Hakuna kuweka akiba maneno.
Tumalize yote.
Kibu alishamaliza mechi.